Niko area 11 mahali inaitwa side za Kiganjo. Hautaamini, hautaamini, hapo hewani tunakimbia kama suna. Suna ni mosquito, tunakimbia hewani kama suna. Yaani yule mwanamke kichwa ngumu. Au unaona ni kama ni mimi ni inzi? Unaona kama mimi ni inzi? You people, do you know what brought Fred back to Senior Dave studio? Remember Senior Dave anafuatilia, but remember DCI Fred anafuatilia Fred every now and anafuatilia Senior Dave every now and then. Anamuwatch kile kitu ambayo kinaendelea. Hata jana wakati Senior Dave alikuwa anasema, sasa unajifanya hujui kitu ambayo ilifanyikia kule msituni. Akamuuliza pale, kwani uliwacha kukuwa fan yangu ama uli unsubscribe? Uliwacha kukuwa fan yangu? Hata ukikosa kukuwa fan yangu, kwani unaweza kosa kujua kitu ambayo imenitendekea? Kuna hiyo swali aliuliza Fred. Fred hakujibu hapo. Then akakuja akajiuliza. Remember, for the first time Fred always follows Senior Dave. So let me go direct to the point na nikwambie kwa nini Fred alirudi kwa Senior Dave studio. Wacha nikwambie, najua wengine bado hawakuwa wanajua, wengine wanasema ndio Mungu. Mungu ndiye amemleta. Mimi ni Mungu sijui. Lakini the specific thing ambayo ilileta Fred kwa Senior Dave studio ni mambo ya yule mtoto. Let me tell you the reality. Because Fred, I know hana uwezo ya kuenda kutafuta yule jamaa peke yake, yule gaidi. Wako wengi. Fred anaweza kufa. Let me now tell you the reality. The reason why Fred came back. He came back to Senior Dave studio. He came back because of yule mtoto. Na nikidanganya hapa, wewe niambie kwa nini alirudi hapo. Na remember, Senior Dave and Fred are true friends. They are really true friends. They are really true friends. Let me tell you that thing, my friend. They are really true friends. They are really true friends. They are really true friends. Not two, but true friends. So, oh, wakati Senior Dave alikota ule mtoto pale milangoni, Fred hakukuja. He only came when wakati alianza kuhoji yule mwanamke. Ameona Chiri, dada yake Chiriku amekuja pale anajiita Faith. Faith ya Faith, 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 Faith my foot. Change that name. Upe hata jina inaitwa Gwedegi. Ogwedegi ni kulunde nyingine ambayo nikishika hivi matako yake inanuka mbaya sana. Hiyo ndio inaitwa Ogwedegi. Ogwedegi nimekwambia ni kitu ambayo inakaa kama kalamindi. Unajua kuna madudu zingine ukishika tu hivi kidogo hivi, mara zinanuka, zinatoa harufu nyingine, zinatoa harufu nyingine hadi huwezi kula. By the way, wacha nikwambie kitu. My friend, majuzi nilienda hoteli nikasaviwa na msichana mwingine. Nilikuwa na hepa hepa huyo msichana, simtaki, sitaki aniserve. Sasa ile siku walikuwa tu wasichana wawili kwa ile restaurant. Sasa yule mwingine alitumwa. Sasa yule sura mbaya ndiye alibaki pale. Omera huyu msichana kuna mimba. Omera huyu msichana kichwa yake imekaa imefinyika kama inakaa kama dish DSTV, ile dish imekuwa imekaa kama chapati hivi. Alafu msichana ndogo ndogo, alafu ni black. Alafu nikasema maybe mrembo, maybe hata kama kuna mahali nitapata huyu msichana ni vizuri, ni beautiful. Wacha cheke kidogo. Yeah. Omera meno ni black. Hiyo siku aliniserve na sikukula, ilikuwa juice. Sikukula. Nimekaa kufikiria huyu msichana hadi nikashiba, nikaacha chakula hapo. Nikalipa nikaacha. Ni anaulizwa na manager. Na mbona hujakula? Wacha nilikuwa nangoja mtu hapa. Unaweza weka take away. Hii take away pia niache tu. Narudi niwekee chakula, narudi kuchukua. Nilienda kabisa kwa sababu yule msichana dawa imeulizwa kule kwa boss wake, ni ulifanyia yule client nini? Sasa mimi juzi nikaenda, jana nikaenda nikaambia yule manager kitu real ambayo niliona. Nikamwambia, my friend, kama unaandika wasichana wafanye kazi, usilete tu watu hivi hivi. First of all, angalia sura. Sura itakupea customer, itakuletea customer. Unajua sisi sio kila mtu ambaye anaenda hotel anataka kukula, ama sio kila mtu anaenda kwa M-Pesa sio kwenda withdraw pesa, ama sio kila mtu anaenda kununua kitu kwa duka, kwa boutique. Sio kwa sababu anaenda kununua. Ni yule umeandika pale mwenye mbule ambaye ako na sura nzuri na anaweza leta mtu mahali. Omera bwana, yule sitaki kudharau nini ya Mungu, kazi ya Mungu, lakini kuna wale wengine wajukuu mababu wao Walikosea watu hadi Mungu akasema kuna punishment nyingine anaweza wapea. Niumbe huyu, niumbe huyu hivi, niumbe huyu hivi. Hiyo imeisha hivyo. Mtu akikupea mtu kama Chiriku. Chiriku ni mama ambayo yani ajui kinyu anasema, ajali, she doesn't care, is rude. I don't know how God creates some people. Hatujaribu kumsaidia, asaidiki. Ni mtu ambaye kichwa yake ni ngumu. So Fred alirudi kwa Senior Daves Studio kwa sababu ya yule mama, kwa sababu ya yule mtoto. Alikuwa ameona itamramba. Na mimi naomba Mungu sana huyu mtoto asikuwe ya Fred. Naomba Mungu sana. Naomba Mungu. DNA ni 20,000, pesa kidogo. Hiyo ni pesa kidogo sana bana. Yeah. That's small money. That's small money bana. Tupee Fred aende afanye DNA huyo mtoto. Hiyo ni pesa kidogo. Hiyo ni pesa kidogo sana. Najua mnatamani kuangalia hii area. Inakaa kama Kitengela, si ndio? Inakaa kama Kitengela na sio Kitengela. Pale na huku juu munione vizuri. Inakaa kama Kitengela. Eh. Eh. Ah. Unajua mnasema ai, si leo uko Kitengela, nimefanya nini? Nimefuata nini Kitengela? Sio Kitengela. Eh? Naona hiyo area. Abiro nindo gi nyuka duola. Mama giko otieno. Jabere nindo gi jaba nindo. My friends. My friend. Fred, shikilia hapo hapo, umeshikilia na usidhubutu kukosa kufanya DNA. Fanya DNA, sisi pia tukue na amani, tujue ni kitu gani kinaendelea. Tunataka tujue mwenye muziki na mwizi wa muziki ni nani. Don't forget to subscribe, like my video, share. Niko area 11.